Msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM popote ulipo, na kusalimia katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma. Nashukuru Mungu sana kwa sababu amenipatia nafasi ili niweze kuendelea na lile fundisho letu linalohusu makao mane ambayo Mungu alimpangia mwanadamu. Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, tulikwisha kujifunza juu ya makao sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tukaona ya kwamba Mungu alimtengenezea mwanadamu katika makao bustanini mwa Edeni. Lakini kwa sababu ya mwanadamu kuasi Mungu akakosa kutimisha sheria aliyopewa, ikabidi afukuzwe kwenye makao hayo. Tuliona ya kwamba alifukuzwa katika makao hayo na ikawa ataenda katika dunia kujitafutia makao. Basi mpendwa msikilizaji, tukaona katika maandiko yakitueleza ya kwamba katika Mithali sura ya 24 mstari wa 27 ambapo Biblia ilisema ya kwamba mtu akisa kufanya kazi zake kule nje, basi ajitengenezee nyumba. Basi tukaona sehemu ya pili ni ya kwamba ilibidi mwanadamu ajitengenezee makao yake mwenyewe. Na tukaona ya kwamba inabidi mwanadamu kuwa na busara ya kujitengenezea makao, kwa sababu kama ndege wanajitengenezea manyumba ya kukaa, je, mwanadamu atashindwa kujitengenezea? La. Kulingana na hekima ambayo mwanadamu amepewa, inambidi kujitengenezea makao, yaani kujijengea nyumba mahali ambapo ataishi pamoja na familia yake. Basi mpendwa, siku ya leo ningependa tuweze kuangalia makao ya mwanadamu sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ya makao ya mwanadamu tunaona ya kwamba katika Yohana sura ya 14 fungu la kwanza hadi la 3, Yesu alizungumza juu ya makao sehemu ya tatu. Na kwa kuwa ni maandiko matakatifu ambayo tunaenda kusoma, ningependa tuweze kuomba ili Roho wa Mungu aweze kutuongoza tunaposoma neno lake tuweze kulifahamu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa kunipatia nafasi ili kuongea na msikilizaji wa Tulisa FM. Baba, tunapoingia kwenye neno lako, ninaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie kulifahamu ili tuweze kujua pia juu ya makao sehemu ya tatu na tuweze kujiandaa kwa ajili ya kurithi makao hayo. Asante kwa kusikia maombi yetu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mpendwa, katika Yohana sura ya 14 fungu la kwanza inasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nilingaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Yesu akasema ya kwamba nyumbani mwa Baba yake mna makao mengi, si kao moja, kuna makao mengi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu wale ambao wanatakiwa kurithi makao hayo ni wengi, na wengi hawa ni wale watakuwa wamejiamulia kujarithi kwa njia ya imani katika mwana wa Mungu. Sasa mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba yale makao ya kwanza, mwanadamu alijikuta katika makao bila yeye mwenyewe kujitafutia. Alijikuta kwenye makao bila hiari yake, maana alitengenezwa makao kabla ya kuumbwa.
Na ilifanyika hivyo kwa sababu huyu mwanadamu alikuwa hana dhambi, akatengenezewa makao ya kukaa ambao alikuwa ni Adamu na Hawa, na kama wangeendelea kutii wangesaliana katika yale makao na waishi pale milele wakionana na Mungu uso kwa uso. Sasa baada ya kuasi wakala lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, jambo ambalo walikuwa wamekatazwa, ikabidi wafukuzwe, maana walifanya dhambi, maana dhambi ni uvunjaji wa sheria. Sasa ikawa kwa sababu wameasi na wakaondoshwa kwenye makao hayo, ikawa wao wenyewe ndio watajisumbukia kujitafutia makao ambayo tunaona katika Mithali ikisema, ukifanya kazi zako kule nje, tengeneza nyumba kwenye shamba lako. Sasa hayo ni masumbufu, maana kujenga si jambo rahisi, inagharimu kujenga, hata kama ni kujenga na nyasi inagharimu. Sasa mpendwa, Yesu alipokuja katika dunia akaishi na wanadamu, akaona katika dunia kuna matatizo mengi, na ndiyo sababu alizungumza katika Yohana sura ya 16:33 akasema, ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alipoishi katika dunia miaka 33 alifahamu na aliona ya kwamba dunia kuna dhiki, maana kuna magonjwa na kuna shinda za aina mbalimbali. Na ndiye akasema, akawaambia wanafunzi ya kwamba msifadhaike mioyoni, hata kama duniani mnayo dhiki, msifadhaike, maana mimi naenda kwa Baba, au kwa Baba yangu mna makao mengi, na kama hayangekuwepo ningewaambia, lakini kwa sababu yapo, ninaenda kwa Baba yangu kuwatengenezea makao. Nikisha kutengeneza nitakuja tena niwachukue, ili pale mimi nipo na ninyi muwepo. Basi tukiangalia katika Biblia inatuonyesha utaratibu wa vile Yesu atakavyokuja. Na utaratibu ndio huu, ni ya kwamba Yesu alipoenda pale mbinguni alienda kuandaa makao, lakini Biblia haikusema ni muda gani atachukua kuandaa yale makao. Sasa Biblia inasema ya kwamba akimaliza kazi ya kuandaa makao atayanena maneno ambayo yameandikwa katika Ufunuo sura 22 na mstari ule wa 10 na 11 inasema, hebu nianze 11 inasema, mwenye kudhulumu na asindi kudhulumu, na mwenye uchafu na asindi kuwa mchafu, na mwenye haki na asindi kufanya haki, na mtakatifu na asindi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Akisha tengeneza yale makao, basi Biblia inasema ya kwamba akisha kutengeneza yakiwa tayari ama yakikamilika, atasema mwenye kudhulumu aendelee kuwa mdhulumu, mwenye uchafu aendelee kuwa mchafu, na mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu. Akimaliza maneno hayo atakuja na ujira wake. Kwa nini? Amesema fungu la 12 Ufunuo 22 nasema, tazama naja upesi na narudia tena, tazama naja upesi na ujira wangu upamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Ni kwamba akimaliza kazi ya kuandaa makao kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya wale waliomkubali wakatakaswa, kwa ajili ya wenye dhambi wakuu, wale waliosiona dhambi zao wakaungama, wakatakaswa, wakasamehewa na wakahesabiwa ya kwamba wao ni warithi wa makao hayo ya mbinguni, ambayo ndiyo sehemu ya tatu ya makao ya mwanadamu. Sasa sikiza mpendwa, Yesu atakapokuja, sasa Biblia inasemaje? Enda pamoja nami katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4:16 inasema, kisha narudia tena, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Basi Biblia inasema ya kwamba atakapomaliza yale makao atakuja pamoja na jeshi kubwa la malaika. Kuja kufanya nini? Kuwachukua watakatifu Watakatifu ni akina nani? Ni wale waliofanya dhambi, wakasijua dhambi zao, wakaungama na kutubu kikweli, wakasamehewa, wakatakaswa, wakawa watakatifu. Ndio Biblia inasema atakuja pamoja na mwaliko wa malaika wake wa mbinguni na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuka. Ya kwamba malaika atapiga tarumbeta, wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa wakiwa na mwili mpya. Nani hao watakaofufuliwa? Wenye haki. Wenye haki watafufuliwa wakiwa na mwili mpya. Alafu tena baadaye 17 Wathesalonike wa kwanza 4:17 inasema, kisa sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Wale watakaokuwa hai kulingana na Wakorintho wa kwanza sura ya 15 watabadilishwa kufumba na kufumbua. Mara parapanda itakapolia, hao wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa wasiwe na uharibifu tena. Ili nini? Ili watwaliwe mawinguni wakapelekwe kwenye yale makao ambao Bwana Yesu alienda kuwaandalia wale wampendao, wale wanaomtii na kuzishika sheria zake. Mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba akisha sasa yeye kuja, Biblia inatuambia ya kwamba sasa wale wanaotakikana ama wale wanaotaka kukubalika katika makao hayo, Biblia inatoa masharti, na si masharti ambayo anakugharimu pesa. Enda pamoja nami katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 3, yasema nini? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 inasema fungu la 2, wapenzi, sasa tuwana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hatujui vile tutakavyokuwa, lakini Biblia inasema ya kwamba atakapokuja tutafanana naye. Lakini je, tutafanana naye siku hiyo? La, ila ni sasa tunahitajika kujitahidi kuishi maisha yale yataonyesha ya kwamba tunafanana na Yesu. Inabidi tufanane naye katika tabia, katika kupendana, katika uhusiano wetu na wenzetu, wawe ni wema wawe ni wabaya, tukae nao kwa amani, ili tabia ya Kristo ionekane ndani yetu. Sasa Biblia inasema, na mwenye matumaini ya kumuona akija kuwachukua watakatifu, kuwapeleka kwenye yale makao alienda kuandaa, inawabidi kujitakasa. Inawabidi wakishaona dhambi zao wamkimbilie Mwokozi, wamuungamie. Wakisha kumuungamia na kutubu kikweli, aweze kuwatakasa ili waweze kuwa baadhi ya watakatifu ambao watakubaliwa kwenda katika makao ya mbinguni. Sasa swali ndilo hili, na atakaporejea itafanyika nini? Enda pamoja nami katika Ufunuo sura ya 20. Kuna jambo litatendeka la ajabu sana, ni ya kwamba tumesikia wafu watafufuliwa, lakini je, ni wote watafufuliwa? Usisahau Wathesalonike wa kwanza 4:16 imesema wafu watafufuliwa. Je, ni wote watafufuliwa? Ufunuo sura 20 fungu la 5 nasema hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Sasa ndio uelewe hiyo miaka 1000.
Hebu nirudi fungu la kwanza Ufunuo 20. Inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule nyoka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Ni ya kwamba Yesu atakaposhuka pamoja na jeshi la malaika, pamoja na jeshi la malaika, yule Ibilisi atakamatwa, atafungwa miaka 1000. Atazunguka katika dunia wala hataona mtu wa kudanganya. Kwa nini? Maana watu wote wenye dhambi watakufa watakapomwona Yesu akija na mawingu, watakufa wote. Wenye haki watamlaki Bwana, kama vile ambavyo imeandikwa katika Isaia 25 fungu la 9, ya kwamba watasema, huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja, haya atusaidie. Watanyakuliwa mawinguni, wataenda pamoja na Yesu. Shetani atakamatwa, atafungwa. Lakini wale watakaokufa siku hiyo na wale waliokufa zamani ambao ni wenye dhambi, ndio Biblia inasema ya kwamba hawatakuwa hai. Wenye dhambi hawatakuwa hai mpaka itimie ile miaka 1000. Nirudie tena pale, mpendwa wa msikilizaji wa Tuliza FM. Ni pale Ufunuo 20 mstari ule wa 5 inasema, hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Kwamba wafu ambao watasalia wakati Yesu atawachukua watakatifu hawatakuwa hai mpaka itimie ile miaka 1000. Ndio watakaa mavumbini, shetani hataona mtu akudanganya, atasunguka duniani kote wala hataona mtu akudanganya. Atakuwa na likizo ya miaka 1000 pasipo kufanya kazi. Atakuwa na likizo ya miaka 1000 pasipo kudanganya wanadamu. Alafu mstari wa 11 nasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketiye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kafunguliwa ambacho ni za uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Sasa mpendwa, watakatifu watakapoenda juu mbinguni kwa muda ile wa miaka 1000 watafanya hukumu. Nikirudi mstari wa 6 katika Ufunuo 20 inasema, huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu yao mauti ya pili haina nguvu kwao, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, na watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Watakatifu kule mbinguni watatawala miaka 1000, watakuwa mbinguni miaka 1000, na watafanya kazi ya kuhukumu shetani pamoja na waovu waliosalia. Ndio Biblia imesema akaona vitabu kafunguliwa. Kumbuka mpendwa, unapoishi katika dunia, lolote ufanyalo linaandikwa kwenye vitabu. Lolote ufanyalo linaandikwa kwenye vitabu. Mpendwa, ukienda katika Wakorintho wa kwanza 6 na lile fungu la pili, Wakorintho wa kwanza 6 na fungu la pili, sikiza mpendwa, inasema nini? Inasema, au hamjui kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na ninyi, je, hamstahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa mtawahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya, ya kwamba watakatifu kule mbinguni watahukumu waovu, watahukumu ulimwengu. Ulimwengu ni upi? Ni ulimwengu wa wenye dhambi. Watahukumu wenye dhambi waliosalia. Maana Biblia imesema ya kwamba wale wafu waliokufa zamani na watakaokufa siku ile Yesu atakuja hawatakuwa hai mpaka miaka 1000 itimie. Sasa baada ya miaka 1000 kutatokea nini? Hilo ndilo tutakuja kuangalia likiwa ndi somo la pili, ndio tuweze kuona makao ya pili atakuwa wapi. Kumbuka, watakatifu wakienda mbinguni wataenda kwenye makao ambayo Yesu alienda kuandalia watakatifu, na watakaa pamoja naye, watahukumu ulimwengu, yani watakata kesi ya waasi wote. Wataikataje? Wataikata sawasawa na yale ambayo yameandikwa kwenye vitabu vya mbinguni. Na pia watahukumu hata shetani Watahukumu hata malaika, ndivyo Biblia imesema. Watahukumu malaika gani? Wale walioasi pamoja na shetani, na watahukumu wenye dhambi. Mpendwa, Yesu angependa wewe na mimi tuwe baadhi ya wale watakatifu watakaoenda mbinguni. Sasa tutaendaje? Ni kwamba wewe na mimi tupeleleze mioyo yetu. Kama kuna dhambi utaiona, kama kuna dhambi nitaiona, niungame kikweli na nitubu kikweli. Nikitubu nitasamehewa. Kisha Yesu atakapokuja mara ya pili, mimi pamoja na wewe na watakatifu wote waliokufa zamani katika Kristo, Biblia imesema watafufuliwa pamoja na walio hai wabadilishwe mili, sote tumlaki Bwana hewani, kisha tutaenda katika makao ya mbinguni kuishi naye miaka 1000. Mpendwa, ninakuahidi kwa neema ya Mungu sasa tutaangalia sehemu ya makao ya mwisho. Tutaangalia makao sehemu ya 4, na hayo makao yatatokea baada ya miaka 1000. Mpendwa, naomba usubiri nikiingia kwenye fundisho la pili katika lesoni hii, tutakuja ona makao sehemu ya 4 atakuwa wapi, na baada ya miaka 1000 kutatokea nini? Itakuwaje kwa shetani baada ya miaka 1000? Itakuwaje kwa ajili ya wale wafu ambao Biblia imesema hawatakuwa hai mpaka itimie miaka 1000? Itakuwaje kwao? Ungependa kujajua mengi mpendwa, na kusii nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Hata lesson ya Jumapili iliyopita utaweza kuisikia ukienda kwenye channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior. Ninakuahidi ya kwamba mafundisho ya jinsi hii utakuwa unayasikiliza katika Radio Tulisa FM 92.4 kuanzia saa 2 mpaka saa 3 siku ya Jumapili usiku. Usiku Jumapili saa 2 mpaka saa 3 nitakuwa pamoja nawe katika Radio Tulisa FM 92.4. Ninakusihi mpendwa, kama utayapenda mengi ambayo nimefundisha, kama ni yale makosa yanayoharibu mboma, yanayovunja ndoa, makosa mengi, ukitaka kujajua ili ulinde mboma yako ama ulinde ndoa yako, naomba uingie kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta Pastor Mutuma Senior. Na ukitaka nikifundisha mafundisho yaje kwako mara moja, naomba usubscribe. Asante kwa kunisikiliza, msikilizaji mpendwa Tulisa FM. Hebu niweze kuomba, nikisha kuomba basi nitakuja kuleta fundisho la pili linaloonyesha makao sehemu ya 4 yatakuwa wapi. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akusaidie kuishi maisha matakatifu. Mungu anisaidie kuishi maisha matakatifu ili Yesu atakaporejea mara ya pili kuwachukua watakatifu kwenye makao ambayo ni sehemu ya 3, mimi niwepo na wewe uwepo. Hebu niweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu, kabla sijaenda sehemu nyingine kuelezea juu ya makao sehemu ya 4, ninaomba utayarishe msikilizaji mpendwa aweze kuwa tayari kusikiliza fundisho hilo na hili ambalo nimekwisha fundisha. Wote ambao wamesikia, ninaomba maneno hayo yaandike ndani ya mawazo yao ili yawasaidie kupeleleza ndani ya mioyo yao, waone dhambi zao, waone makosa yao pamoja nami, na tukuungamie kikweli na uweze kutusamea na kututakasa. Bariki redio yetu tuipendayo ya Tulisa FM, mwenye kuianzisha na manager pamoja na wafanyikazi wote wabariki. Wasikilizaji wote wa Tulisa FM, pata kuwabariki wote, waandae kwa ajili ya makao hayo ya mbinguni ambayo ndio atakuwa ni sehemu ya makao ambao tutarithi kama sehemu ya makao sehemu ya 3. Asante kwa kusikia maombi yangu. Saidia pia wasikilizaji waweze kwenda kwenye channel ya YouTube yangu waweze kujifunza mengi. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kuamini. Amen. Asante msikilizaji mpendwa, naomba Mungu akutayarishe ili uweze kuwa tayari ninapoingia kwenye sehemu ya pili. Karibu sana, andamana nami katika sehemu ya pili ya mafundisho haya ndio tuweze kuelewa makao sehemu ya 4 itakuwa wapi na itatokeaje, ndio tuweze kuurithi makao hayo.
Asante kwa kunisikiliza.